Lengo la hili zoezi ni kuongeza ufanisi kazini, ikiwa na maana kwamba unapokuwa umejifunza masuala ya kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto, inakusaidia pindi tu inapokuwa imetokea tukio la moto, kwanza kuwa balozi wa kwanza kutusaidia kupambana na huo moto wa awali, wakati sisi tunaendelea kujiandaa kupambana na moto utakaokuwa umeendelea. Kwa sababu gani? Yamkini ukatupigia simu moto umetokea, unaharibu vitu, sisi distance kutoka kituoni mpaka kufika hapa ikawa ni kuna umbali, lakini wewe kupata hii elimu inakusaidia sana kupambana na huu moto sehemu yoyote ile ambayo wewe ulipo wewe. Kwa mfano kama hapa maofisini, kwa mfano majumbani tunapoishi, hii elimu inasaidia sana na imeokoa sana kupunguza majanga ya moto. Ukifuatilia mpaka sasa hivi asilimia kubwa ndani ya mkoa wetu majanga ya moto yamepungua kwa sababu ya elimu tunayotoa ya kinga na tahadhari juu ya majanga ya moto sehemu mbalimbali kama hii ofisi tulipokuja kutoa siku ya leo.
Nilikuwa nimewahi kupata elimu kwamba kuna ile mioto midogo midogo, nilikuwa nimeandaa nyumbani kwangu ndoo za michanga, mioto midogo midogo iliyokuwa inatokana na mikaa, nilikuwa na uwezo wa kuzima. Lakini leo baada ya kupata hii elimu, nadhani nitakuwa na nafasi nzuri ya kwenda kuandaa hivyo vifaa vya kukingia moto, lakini pia kwenda kukagua nyumba yangu, kuangalia maeneo yale yanayohusu umeme pamoja na maeneo ambayo natumia gesi kuyaweka kama ambavyo wataalamu wetu wameweza kuelekeza.
Kiujumla ni kwamba elimu haitoshi, na maana watu wa zimamoto waendelee kutoa elimu kwa wafanyabiashara wote, lakini pia hata kwa wananchi wa kawaida. Watumie hata mihadhara inayokuwa inatokea mikutano ya kawaida, wafundishe namna ya kukabiliana na moto na kuwashauri watu wanunue hivi vifaa kwa ajili ya kuwasaidia wao wenyewe, kwa sababu unaweza ukawa na duka la milioni 10, milioni 5, lakini ukakosa kifaa cha kuzimia moto cha shilingi 200,000 ambacho kingeweza kuokoa zile milioni ulizonazo.
Nadhani mamlaka husika ambao ni watu wanaodili na ishu za moto, hasa jeshi la zimamoto na uokoaji, wanatakiwa kutoa elimu ya moto katika maduka na pia kwa jamii nzima inayotuzunguka ili kuweza kupunguza madhara makubwa yanayoweza kutokea pindi moto utakapokuwa umezuka.